Mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, karibu sana kuzipokea habari mnamo lugha ya Swahili zinazokujia toka Ngoma ya Kivu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutagusia jinsi gani shirika la rahia mnamo tawi ndogo la Ibanda wanaendelea kupiga debe na kupiga yowe kwa wakuu viongozi husika na mambo ya kuondoa uchafu, waweze kuondolea uchafu unaoonekana mnamo barabara inayoelekea kunako sehemu ya Mukukwe. Vile vile wakaaji wa Nyamugo, tukiwa mnamo kata Nyamugo mtaa wa Kadutu, wanalaumu hali ya kulipizwa dola 15 za Kimarekani kwa miezi 6 kusudi watumie choo za serikali ama latrine publique. Hii ni jambo ambalo alifurahishi wakaaji wa eneo hilo. Na vile vile liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini, mwanasheria Claude Nyamugabo, amewajia kimsaada kwa niaba ya serikali nchini, ambayo ni misaada inayotoka kwake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange. Haya na mengineyo ni katika habari kwa urefu mnamo sekunde chache zijazo. Kwa mara nyingine, mjambo msikilizaji na mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, karibu sana kupokea habari hizi Swahili ambazo zitagusia mambo mengi, na kama nilivyokuambia kunako viingilio vya habari hizi ni kwamba shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Ibanda linalosimamiwa naye President David Chikuru wamelaumu shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Ibanda pamoja naye makamu na wachuuzi wa soko ya Nyawera. Wanahitaji sana viongozi waweze kuwaondolea uchafu unaopatikana mnamo barabara ndogo ya kwenda Mukukwe, maana inakuwa sasa miezi 3 tangu uchafu huo uachwe pale na umefikia kiwango cha kunuka sana, na wanaogopa kwamba inaweza ikahatarisha hata maisha ya wakaaji kwa kuwasababishia magonjwa. Na ukizingatia vile vile inaendelea hata kufunga njia kiasi kwamba gari na pikipiki haziwezi tena hata zikapishana. Hawa husema kuwa uchafu huo ni hatari kwa watu wanaotumia barabara hiyo, maana yaweza kuwaletea maafa mengi. Wanaomba ofisi ya meya wa jiji la Bukavu pamoja nayo shirika Gruni wafanye jitihada zote ile uchafu huo upate kuondolewa hapo. Ila upande wake naibu meya wa jiji la Bukavu Darusi Sumuni Mukunda amesema kwamba anafurahishwa na kitendo hicho cha kuonekana kwamba shirika la rahia tawi ndogo la Ibanda linakuwa kabisa na haja ya kuona mnamo mtaa wao mnakuwa usafi, na wameahidi kwamba shirika Gruni watatoa uchafuo. Ila upande wake Eli Matabaro ambaye ni ripota makamu wa shirika la rahia tawi ndogo la Ibanda anatueleza yafuatayo.
Ça fait cela 3 mois ba marché ya Nyawera banasouffrir na hii uchafu, population ya Mukukwe inasouffrir na hii uchafu, alors que ni droit yabo ku réclamer, n'est-ce pas, après les contributions yabo ya 500 francs. Leo société civile en collaboration na syndicat ya marché inasema kufanya sit-in hapa mpaka saa solution inapatikana, surtout que hii uchafu ishaanza même ku couper hii route ya ku mener vers viongozi yuko informé parce que maintes fois tushaka andika. Leo tulirecevoir maire makamu hapa kwenye sit-in, alisema atasaisir hii dossier na ataagir dans l'immédiat via société Agruni. Mais tuko hapa karibu 2 heures wala 3 heures hapa hatuyaona solution, na sisi kama shirika la raia en collaboration avec syndicat ya marché tunasema hatutachoka, tutabaki hapa mpaka sasa tunapata solution yenye inaenda mu cadre ya revendication.
Msikilizaji wangu na mtazamaji wa Ngoma Kivu, huyo hapo alikuwa naibu ripota wa shirika la rahia mtaa wa Ibanda ambaye ni Eli Matabaro katika mahojiano na wapasha habari hapa mjini Bukavu. Ila vile vile wakaaji wa mtaa wa Kadutu mnamo kata Nyamugo wanalaumu na kupiga yowe kwao viongozi na kulaumu hali ya kuona kama wanalipizwa dola za Kimarekani 15 kwa ajili ya kutumia choo za serikali ama latrine publique, ambazo wao wanasema kwamba tangu wakati wa ukoloni wa Wabelge walikuwa wanatumia choo hizo kwa bure, ila wanashangaa kipindi hichi wanaanza kulazimishwa dola 15 kwa miezi 6, jambo ambalo ni kwazo kwao, kama vile tulipoojiana naye mojawapo wa wakaaji wa mahali Bahati Kabela ambaye anakuwa mkaaji wa Nyamugo, alitueleza yafuatayo.
Sisi kama vile wakaaji wa commune ya Kadutu, quartier Nyamugo, avenue Ambe, tuliandika barua, tuliandikia kiongozi wetu wa commune ya Kadutu Munyole Kashama Bekao kuhusu machoo tunazozitumikisha tangia wakati wa Ubeleji hadi sasa hatujawahi kuilipia. Kwa leo wanatuita kwa mkubwa wetu wa karta kwa kutuambia kwamba tutaanza kuilipia dolari 15 kwa mwezi na yafaa tunalipa miezi 6 kwa mara moja, kama vile wanaita kwa lugha ya Kimombo guarantee.
Tulijaribu kuhojiana naye kiongozi wa mtaa wa Kadutu, lakini njia zetu ziligonga mwamba na hatukufaidi kabisa kumuona kwa ajili ya mahojiano zaidi kuhusu swala hili. Ila vile vile liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini, mwanasheria Claude Nyamugabo Bazibue amejielekeza hii Septemba 1 kunako muungano wa wafundi ambao waliwahi kupoteza vifaa mnamo ajali ya moto iliyojitokeza mnamo kata Industriela mtaani Kadutu hapa mjini Bukavu. Kwa niaba ya serikali nchini, liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini alipana misaada hiyo kwa ajili ya kuwasaidia kuendelea tena na kazi zao vema kama awali, ikiwemo kompyuta na vinginevyo. Kwa wafaidi walisema asante sana kwake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange. Ila liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini hakuishia hapo, kisha kutoka kuomboleza wale wakata Industrielle, liwali alijielekeza vile vile kunako soko ya Tubimbi mtaani Kadutu ili kupana msaada kwao waliopoteza vitu vyao wakati wa ajali ya moto iliyojitokeza pa Tubimbi mnamo siku zilizopita. Kwa niaba yake Rais Joseph Kabila Kabange, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni vyakula na vinginevyo, ikiwa godoro, buku za masomo, gunia za michele pamoja na maharagwe, sare za uniforme kwa wanafunzi, pamoja na vifaa vingine vingi ambavyo vitawasaidia endapo masomo itakapofunguliwa siku ya kwanza, wawe kabisa wako formula na mambo ya masomo. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini, mwanasheria Claude Nyamugabo akuwa mwenyewe mnamo msafara huo, alisindikizwa na naibu gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Hilaire Kasusa Kikobya, pamoja naye mwanabunge jimboni Kinja Mwendaga, pamoja na wanamemba wengine wa ofisi ya serikali jimboni. Mmoja kati ya waliofaidi anatueleza yafuatayo.
Shukuru sana papa gouverneur wetu, tangu tulilunguliwa na vitu hatuyapata msaada yoyote. Yenjo wa kwanza natusaidia, ndio maana Mungu amubariki.
Serikali ya jimbo tunawapigia aksanti kuona walitukumbuka kuona shida yenyewe tuliweza kupata tangia le 3 usiku ya siku 3 mpaka siku ya siku 4, kuunguliwa kwa fasi ya kazi na vitu na vyombo vyote vya kazi. Ni ile kuona toka ile siku alikuwa yafika hapa, leo anafika na anaangalia kwa kuomboleza wafundi, anaona mamashine ambazo zililungula, vitu ambavyo vililungua vyenye havina hesabu.
Vile vile wakaaji wa Bukavu waliokutana kwenye timu moja kwa ajili ya kusapoti Emmanuel Ramazani Shadary wameahidi kumsapoti 100% kunako ngazi ya ugombeaji wa urais mnamo uchaguzi unamosubiriwa nchini Kongo ya Kidemokrasia, ikiwa ni Disemba 23 ijayo. Hawa wameajulisha mnamo maandamano ya usapoti walioendesha hapa mjini Bukavu, ilikuwa siku ya 5 Agosti 31 mwaka tulimo. Na tumalizie habari hizi na mambo haya, msikilizaji wa kwangu. Karibuni milango ya masomo itaanza kufunguliwa tariki 3 ijayo, siku ya kwanza. Na hapa mjini Bukavu, baadhi ya wazazi tuliojiana nao, wamoja wanasema wajakuwa tayari, wamoja lahumu masomo kadhaa ambayo viongozi wanauzisha vifaa vya masomo na kupandisha bei, wengine ulaumu hali ya kulipa ada ya shule kila mara, na hawa waoni kama watoto watakuwa tayari kurudi siku ya kwanza kwenye shule kutokana na ugumu wa maisha. Moja kati ya wazazi ambao tuliojiana nao wanajieleza mbele ya mikrofoni ya Redio Ngoma ya Kivu.
Mafuta kuuza mabuku ya batoto meme nakosewa na franga.
Kuna franga mwingine baba.
Maanake watoto hawatarudia kwako kwa masomo?
Batarudia kwa neema ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye kwa ananipigania papa.
Rentrée scolaire, bon, mimi nataja pour que watoto barudie, mais ni kwa magumu sasa que c'est des moyen financier iko nguvu sana. No, bataenda ku masomo, bataenda ku masomo.
Msikilizaji wangu, na ni kwa habari hizi za jinsi gani marudilio ya masomo wazazi wa moja hujilaumu kutokana na hali ngumu ya maisha pamoja na kulipa ada ya shule, ndipo tunahitimisha habari hizi Swahili zilizokujia kunako kituo cha Radio Television Ngoma ya Kivu, redio inayopatikana hapa mjini Bukavu. Shukrani kabisa kwa chumba chote cha utungo cha Ngoma ya Kivu pamoja na wengine wote waliokuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Baraka Mwenyezi Mola kusindikiza. Wikendi njema kwako, alamsiki.